Leo tuko na rais wa kitaa, unamwita Mr. Nay ama Nay wa Mitego. Dude lake kule liko YouTube bwana, linafanya poa kinoma, liko trending namba 5, unaweza kulicheki, linaitwa Wapi Huko. Ni bonge moja la wimbo ambao unazungumzia maisha fulani hivi ya kitaa, hustling za hapa na pale, jinsi ambavyo maisha yanaenda, ugumu wa maisha, namna ambavyo maisha watu wanavyoyachukulia, yanavyowapeleka, yani ni vitu vingi mle ndani kazungumzia. Lakini sasa kuna nchi jirani ambayo ni Kenya, wao wameamua kumuibukia Nay wa Mitego na kusema kwamba anawasema yeye. Bwana, inakuwa ni hatari kinoma. Lakini kumbuka tu story ama maelezo yaliyotolewa kwenye ule wimbo mle ndani, utasikia kabisa ni vitu fulani hivi ambavyo Bongo pia vinapatikana, lakini kwa kuwa yote ni Afrika, maisha pia yanafanana. Kwa hiyo wamehisi wao pia ndo wamesemwa katika ule wimbo. Huwezi jua, pengine labda inaweza kuwa ni kweli, kwa sababu pia Kenya na Tanzania ni majirani sana, yani ni chap sana kufika Kenya. Nay wa Mitego ameshare pia kupitia Instagram kule, kuna baadhi ya interviews ambazo zimefanyika kule Kenya ambazo zinamzungumzia Nay wa Mitego, naye pia kazishare, ni short fulani hivi za interviews ambazo amezizungumza. Sasa unaweza pia naye kufuatilia. Huu ni wimbo fulani hivi poa sana, unaitwa Wapi Huko, ambao kaufanya Nay wa Mitego, Mr. Nay, huyu ni rais wa kitaa. Usisahau kusubscribe, lakini kudondosha comment yako pia. Lakini hawa Kenya pia nakudondoshea hapa, utawasikia hivi sasa hivi, yani sasa hivi usikae mbali, ili uweze pia kukaa sambamba zaidi. Subscribe hapo.
Kuna ngoma ingine ina trend pale wa Nay wa Mitego.
Yes.
Hiyo ngoma iko na vitu mingi sana pale, unknown country.
Yes.
Akasema pale hii country yenye hajataja ugaibuni hiyo.
Inaitwa ugaibuni. Ugaibuni kwa ugaibuni ni sio Uarabuni. Ni nchi ambayo ni ya nje. Ugaibuni, ehe, sawa.
So hii song yenye hajataja jina nini, the name of the country, anasema kuna vitu mingi, akasema hii country kuna single mothers wengi sana, akasema kuna taxes mingi sana,
Aha. Ni ya, ehe.
akasema ladies wana depend sana kwa wababas.
Nataka kuongelea, kuzungumza kuhusu, kuna jamaa anaitwa Matego, wa Matego ambaye ni rapa kutoka TZ, kutoka TZ, wa Matego, wa Mitego alirudi kwao huko Tanzania, akazungumza mbaya, akaongelea Kenya vibaya, akasema ati chakula ni bei kali, ati pombe ndio bei rahisi katika nchi yetu ya Kenya, katika nchi yetu ya Kenya. Nataka kumwambia taifa lao ya Tanzania, akikuja hapa Kenya, wakikuja hapa Kenya, nini moja, shilingi moja ni shilingi 15 huko kwao. Kwa hivyo Kenya tuko mbali kualiko, awache kuharibu heshima